Steve Nyerere amekuwa karibu na mimi kwa muda sasa, na tangu nimemfahamu
Huyu demu namsikia kwenye speaker.
ni mtu mzuri.
Kuna demu namsikia kwenye speaker.
Kabla sijaendelea, wengi wameshangaa mimi naingia hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Christina Shusho Bella Kombo, Mungu awabariki sana.
Wanaongea pale zinasikika.
Na wote Mungu awabariki sana.
Tume simple ya akawaambia.
Huwa sio rahisi sana mimi nikialikwa nije haraka. Ni ngumu sana, lakini ukiona nimefika, jua huyo mtu ni mtu wa karibu sana na nimejua moyo wake. Moyo wa Steve ni moyo mzuri. Nikisema moyo mzuri, nimekuwa naye kwa muda, mimi siwi na mtu karibu kwa haraka. Na ukiona nimemsogeza karibu, ni mtu mzuri sana. Kwa Mungu akubariki sana na uendelee na moyo huo. Na Mungu akupe neema na kibali. Na nimesikia wengi wanaongea kuhusu Steve, kuhusu mama ongea na mwanao, kuhusu kumtua mama Kuni. Ni jambo la baraka sana. Nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ambaye Mungu amempa kibali cha kuongoza nchi. Mtu hawezi kuwa rais kwenye nchi kama Mungu hajampa kibali. Ni maandiko yanasema. Yaani Mungu ana uwezo wote wa kumfanya mtu awepo, mtu asiwepo. Ukiona mtu Mungu amempa nafasi ya urais, wote tunajua mama aliingieje kuwa rais wa nchi. Bwana asifiwe sana. Ukiona Mungu ameruhusu akawa rais, Mungu ndiye mwenye nguvu zote na ndiye aliyempa nafasi. Kwa Tanzania nataka tuelewe jambo hilo kwamba Mungu ametupa huyu mama ni baraka. Acha aongoze nchi chini ya neema na hekima ya Mungu. Kwanza kabla sijaongelea haya, mimi nimekuwa nikiongea mengi lakini chini chini. Lakini leo niongee kidogo. Mama,
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali
aha, anza simama unasoma. Ni vizuri tukusikie. Aha, God bless you.
moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Roho iliyopondeka inakausha. Sasa tafsiri ya Kiswahili cha kisasa, Kiingereza kingine, Message Bible inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Haleluya. Lakini moyo wenye huzuni ni kifo cha taratibu. Kwa unapokuwa na huzuni, umebeba mambo ya maumivu moyoni, unakufa taratibu. Usibebe mambo ya watu, beba amani moyoni mwako. Na moyo ulivyo, moyo ni mkubwa kuliko nyumba yote unaweza kujenga. Unaweza ukabeba watu wote unaowataka. Na moyo unaweza usibebe hata mtu mmoja, ukamwacha Mungu atawale moyo wako. Kwa hiyo kabla sijaomba niseme hivi, kila mtu una ramani yako, tembea kwenye ramani yako. Lakini pia duniani kuna watu kazi yao ni kuiba ramani za watu wengine. Haleluya. Na watu wanaoibiwa ramani sana ni wale wanaenda kwa waganga sana. Narudia. Sikiliza. Mimi ni kiongozi wa kiroho, si ndio? Steve ameniita hapa sio kama msanii.
Acha tu.
Na mimi siwezi kuwatenga nyinyi hata siku moja. Mkiniita nitakuja kuwaombea baraka tu. Nyinyi ni watu mnaoelimisha jamii. Tukiwaombea nyinyi, jamii imepona. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi kiongozi wa kiroho nimekuja hapa. Lakini Steve hajaita mganga wa kienyeji hapa. Ameita mtumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini nataka niwaambie, mganga wa kienyeji naye ni kiongozi wa kiroho. Mtumishi wa Mungu ni kiongozi wa nini? Tunachopishana ni hapa.
Mganga wa kienyeji ni kiongozi wa kiroho upande wa giza, na mtumishi wa Mungu ni kiongozi wa kiroho upande wa nuru. Wanafanya mambo ya kiroho kabisa. Ndio maana anaweza akatuma mtu kakate kiungo cha tafuta albino, tafuta mtoto, kata kiungo, fanye. Ni mambo ya kiroho yale, lakini kwenye mambo ya giza. Bwana asifiwe sana. Ili uchukue ramani ya mtu mwingine fanya hivi. Wana mahesabu yao, lakini nataka nikwambie nyakati tulizo nazo upako umechukua nafasi, waganga hawana nguvu tena. Sema Yesu nisaidie. Acha ramani yako ianze kuonekana. Na kama ramani yako imeibiwa leo irudishwe katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono juu, sema nitatembea na ramani yangu. Na ndani ya ramani yako ndio kuna watu sahihi wa kukutana nao. Mungu akukutanishe na watu sahihi mwezi huu. Ukikutana na watu sahihi, historia yako imebadilika. Wengine leo unajuta kwa sababu ulikutana na mtu fulani. Lakini leo kama una furaha, kuna mtu ulikutana naye. Alikuwa anatufurahisha jamaa yetu pale, kamuuliza kiongozi pale Steve Nyerere kwamba sema sio kama sio kweli. Akasema ni kweli. Yule sijui yuko wapi yule. Nyosha. Wala sio sana. Akasema nilimkuta kiongozi Steve, tukaenda hapa, alafu anambana hapa hapo. Sema kama sio kweli. Sasa hayo ni mambo yao wale wawili. Bwana asifiwe sana. Lakini ninachotaka nikwambie, ramani yako ina watu sahihi. Lakini pia ramani yako ikiibiwa au ukipotea kwenye ramani yako, utakutana na watu ambao sio sahihi. Na ukikutana na watu ambao sio sahihi, umekwisha. Mungu akukutanishe na watu sahihi. Mwezi huu na wiki hii na mwaka huu ukutanishwe na watu sahihi. Kuna mtu ukikutana naye leo, historia yako imebadilika siku. Hello? Ninataka nikaombe. Kuna watu umetafuta mafanikio, nimekuja kukupa habari yamepatikana. Kwa hiyo leo mmeitwa hapa, lakini umeitwa sio tu kwa ajili ya mitungi, ni zaidi ya mitungi. Kuna kitu kinaendelea. Sema haleluya. Akasema wale punda uliowatafuta. Kuna wengine hapo umetafuta biashara, umetafuta kazi muda mrefu, huoni, kwa sababu ulikuwa nje ya ramani. Leo nakurudisha kwenye ramani. Sauli alipopaka tu mafuta, ramani imerudi, punda waliopotea wakarudi wenyewe. Wakasema watakwambia wale punda waliopotea wamepatikana, uliowatafuta wamepatikana, connection ya ndoa ulioitafuta imepatikana. Kwambia wale punda. Kuna watu ambao hawana pesa ya kukupa, lakini wana habari njema. Ni watu sahihi kwako, wana habari. Sema amen. Wana nini? Habari. Huyu kiongozi wa Mama Hongera Mwanao, Mr. Steve Nyerere, watu wanasema, MWAMPOSA kwa nini anakuwa naye karibu? Anampa nini? Ana habari. Haleluya. Hello. Sio kila mtu utegemea akupe kitu, utakosa watu sahihi. Kuna mtu akupi chochote lakini ana habari njema. Ni mtu sahihi kwenye maisha. Mungu akuunganisha na watu sahihi. Kuna watu wana habari zako lakini wamenyamaza nazo. Haleluya. Akasema utakapokutana nao watakwambia punda wamefanya nini? Kukata habari hiyo ninapomaliza, akasema ukikutana na hao hautarudi nyuma, utaenda mbele. Kuna watu maisha yako una gia ya reverse, watu wamekuwekea gia, unarudi reverse, kila kitu reverse. Leo ninafuta gia ya reverse, utaenda mbele kimaisha, mbele kiuchumi, kipaji chako kitaenda mbele. Ambia jirani yako usirudi reverse, nenda forward. Ndio nawapenda. Bible inasema ukienda mbele utakutana sio na watu wawili tena, watu wangapi? Watatu. Na hautawasalimia, watakusalimia. Kuna tofauti ya wewe kusalimia na kusalimiwa. Hello? Watakusalimia, na wakikusalimia watakuwa mmoja amebeba wanambuzi watatu, mwingine mikate mitatu, na mwingine kiriba cha divai. Watakapokusalimia hautawaomba, watakupatia mikate miwili.
Kuna watu wana vitu vyako lakini hujakutana nao. Kwa nini hujakutana nao? Adui ameharibu ramani yako. Haleluya! Hautembei kwenye ramani yako. Unakutana na watu wanakuumiza siku zote, unakutana na watu wanaokuuliza siku zote. Natamka kwa neema niliyopewa, Mungu akukutanisha na watu sahihi. Inua mikono juu, sema nitakutanishwa na watu sahihi. Sikiliza, Mungu amenipa kuhubiria.